Wallahi.
Wallahi.
Wallahi, wallahi, wallahi. So this is his brand new track, and of course he has been featured by Nonini Mgenge True.
Wallahi, yeah.
Yes, the one and only Nonini Mgenge True. So IG, nataka tu utuelezee like Wallahi, what's all about, na mlipatanaje na Nonini to an extent mpaka mkaingia studio mkarecord song mpaka mmetoa mpaka na video?
Wallahi, it's a feel good song. Wase hupenda kusema wallahi like they are swearing. Ukipigia msee story, jana nilikuwa tao nikabambwa, anakuambia wallahi.
Walai good. Walai.
Ama jana tulikuwa sherehe na ilishika, wewe hukukua, wallahi. Yeah. So alafu saa nilikuwaga na msupa hiyo time. Akaniambia, "Hey, na unapenda kusema walai." Pia mi nilikuwa addicted na hiyo stuff. Nilikuwa kila siku, anytime, any day.
Mngesema walai.
Every, yeah, in every conversation. So nikakame up na idea kwanza niandike song inaitwa Walai, but sa nilikuwa direction sikuwa najua itakuwa song type gani. So ilikuwaga tu kwa subconscious mind, najuanga ntafanya song inaitwa Walai, lakini yeah, ilikuwa on the books at the time.
Siku moja.
So as time went by, sa nikaanza, producers walikuwa wananitumia beats sana sana, naandika, naandika. Then ikafika sa at a time nikameet producer anaitwa Joe Beats. Big shout out to Joe Beats. Ako hizo side za Port Victoria. Akanitumia beat, nikasikia, nikasema yeah.
Walai ndio ile.
Yeah, wallahi hii ndio ile beat. Yeah. So nikaandika, but sa nilikuwa na feel hii song ni kali, sifai kuimaliza, nafaa nitafute msee, yeah, tufanye na msee. Yeah. So idea ilikuwa, nilikuwa tu nafikiria a genge artist, yeah, msanii tu mgenge, yeah. Then with time nikarecord demo na nikasukumia Mgenge, nilikuwa na namba ya Mgenge. Yeah, nikaambia Mgenge ni aje, niko na hii song, yeah, unaonaje, let's do it. Yeah, akasikiza akaniambia iko poa, tukaanza kushare ideas. Then with time now tukarecord, but sa huh?
So Okay, so mkarekod.
But saa hiyo beat bado tuka forward kwa producer mwingine anaitwa Ondiko. Ondiko saa akaongeza elements zingine, akai make better. Yeah.